Je, vifua mnavo ama hamna? Tubomoe? Mtaweza kuvumilia? Kweli mna hasira na wanga. Nikupe siri, duniani hakuna mtu mwenye elimu kama mwanga. Hakuna mtu mwenye siri kama mwanga. Mimi nawe tukasome tena. Lakini tabu yake moja tu, wanga wenyewe ni mataila, akili hawana. Mwanga akifiwa anapanda basi nauli ya kuchangiwa. Kwenda kuanga anapanda ungo, usi utaila. Lakini wanga hawa leo nikupeni siri, mjihadhari nao. Na hizi siri nazotoa ni nzito, kwa sababu wanga ninawajua vizuri sana. Mwanga hata akiwa mamako mzazi atakuzaa, atakulea, utasoma, utaolewa, utazaa, huwezi kujua kama mamako mwanga mpaka zipatikane sababu maalum. Mwanga ni mtu mwenye siri. Mimi na wewe tukasome tena. Mwanga ni mtu mwenye elimu. Mimi na wewe elimu hiyo hatuna. Chumba chako umelala ndani peke yako, mapanzia umeshusha, mashallah, nyumba yako madirisha ya vioo umeloki, mlango umefunga, taa umezima, neti umeshusha, umelala peke yako. Unaamka asubuhi pale Ikulu watu washapalilia. Nani aliingia mpaka kapalilia pale Ikulu? Hiyo sio elimu ndogo, ni balaa. Sasa wanga ni wabomoe kwa haraka haraka dakika 5. Mwanga anapotaka kumuua mtu katika njia za kishirikina ama katika uchawi, kwa sababu hata Mungu anatufahamisha katika Qur'ani sura ya 2 aya ya 102, na anatufahamisha dalili hizo kwa kusema kwamba al-adilu fil kitabi ala wujudil jini wal shaitani, ni dalili zilizopo katika kitabu juu ya uwepo majini na wachawi. Al-adilu fil Qur'ani ala sihri, na uwepo katika Qur'ani uchawi. Kuamini upo sio kosa, kosa kufanya lazima uende jikoni. Sasa mwanga anapotaka kukuua ama kukuumiza ama kukutesa, cha kwanza anatafuta jina. Anaandika jina kwenye karatasi. Mfano, anatakiwa kurogwa Rehema Juma, anaandika jina kwenye karatasi Rehema Juma. Hii ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, mwanga anachukua ndizi mbichi aina ya ndizi ya mshare, anafanya na menya gamba hamalizi. Jina lako alokuandika anaingiza kwenye ndizi, anarudishia gamba, anakwenda makaburini. Ndio maana nimwombe Sheikh Bakozi, Mwenyezi Mungu amwongezee umri mrefu. Dua ifanyike kila siku, kwa sababu wanga wapo hawajaisha. Sasa tukimbilie wapi kama sio kwenye dua? Tunafanywa sie dua na yeye mwenyewe pia yumo vile vile. Hujui wanga wamemzunguruka maadui wangapi. Anapoizika ile ndizi pale makaburini, ndani ya siku 3 asa ile ndizi inanyauka. Inaponyauka, yule mlengwa aloandikwa jina lake Rehema Juma anaanza kuumwa. Maradhi yake hata ukienda kwenye vipimo vya mashine, mashine inatia kipimo inashindwa kutoa majibu nini anachoumwa. Lakini kwa macho ukimwangalia huyu mtu anaumwa, na hayo yapo. Mtu anaumwa lagalaga, lakini hospitali majibu hakuna. Sasa unashangaa huyu mtu anaumwa, kula hali, tumbo limevimba, lakini mashine haitoi majibu. Pinduka, njoo kwa wataalam katika madrasa ya Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Wakati Rehema Juma anaumwa, wanga sasa ili waingie kwenye majumba yenu kuja kukuangieni, mwanga anakuwa na vitu viwili, niseme nisiseme? Kitu cha kwanza, anakuwa na mchanga wa kaburi wa mwana wa ndani. Kitu cha pili, anakuwa na miti mitatu, haijar, faijar and mshajari. Hii miti anaichoma moto makaa nazima, afu anaponda, kisha lile vumbi ama usila ama usembe anachanganya na mchanga wa kaburi wa mwana wa ndani. Lile kopo ama mfuko anatia uvunguni. Sasa muda wa kuanga ukifika, anachota mchanga wake anatia mfukoni, wanakuja kwenye majumba yenu nyewe. Kabla hajaingia ndani, akiwa nje anatoa mchanga wa kaburi anarusha juu ya bati la nyumba yako. Wewe ukiwa ndani ukitegea sikio juu ya bati utasikia kama vile mtu karusha mchanga pia. Mnasikiaga msikiage? Nirudi tena kwa Sheikh Bakozi, ajaribu kutoa na dawa hawa watu wakachome ndani. Yasishie huku na ndani pia wakachome, yapo hayo.
Wakati Lema Juma anaumwa, sasa mwanga keshaingia, anamfuata yule mgonjwa aliyemloga kule makaburini. Sasa anakwenda kumaliza, anakwenda vitu vitatu. Niseme nsiseme? Wanga samani, tumswalieni Mtume. Kitu cha kwanza anakuwa na gomba la mdizi. Kitu cha pili anakuwa na papai. Kitu cha tatu anakuwa na miti mitano. Anabeba hadi katika nyumba anaishi nani? Lema Juma ambaye kamwanzia kule makaburini. Anaingia ndani Lema Juma, toa jasho la mwilini anapakaza kwenye gomba, anatoa nywele za mwilini anapakaza kwenye gomba pale, keshafanya change kota tayari, kabadilisha. Mmewekewa mtu feki kitandani, sasa mtu original keshachukuliwa yuko pembeni. Wanga samani, komeni, acheni tabia, mtakwenda motoni. Wakati nyie asubuhi kumekucha, mkamwangalie mgonjwa, mgonjwa kafa, mnaanza kulia. Mwanga kumbe keshammaliza, alafu baada kummaliza hamchukui, analinda mzigo wake, anauficha humo humo. Sehemu zinazofichwa, maana keshabadilika keshakuwa msukule tayari, ni sehemu tatu katika nyumba ndiyo msukule unafichwa. Niseme nsiseme? Sehemu ya kwanza uvunguni mwa kitanda, sehemu ya pili juu ya bati, sehemu ya tatu nyuma ya mlango. Ndio maana ninasema mashehe, toeni dawa kwa wingi, watu wakachome kwenye majumba yao kwa wingi, ikiwezekana kila wiki wachome dawa. Majanga yapo. Kisha wakati keshamchukua Samwanga, analinda, amekaa analinda mzigo wake. Sasa watu wanakusanyika, nyumba ina msiba. Mwanga anajiuliza, nani mwenye macho makali atakayegundua siri hii kwamba hii sio maiti, hili ni gomba la mdizi? Nani? Mwanga hana raha, akaingia, unatoka nje unalia, huyu akiingia na majonzi. Mwanga anasema hawa wote wana macho ya kuonea nyanya. Leo muone mwanga ama jini ama mchawi, dawa yake ili ukapata dawa hiyo kumuona jini, mwanga au mchawi, niseme nsiseme? Lakini hapa hakuna, tuelewane mapema, hakuna, sio hoja na bala lako, hakuna. Lakini dawa yake ya kumuona mwanga, jini, mchawi, kachukue macho ya ng'ombe na macho ya kuku. Unatengenezaje? Naweka bracket, usije kwenda kufanya. Tumswalieni Mtume. Lakini dawa nyingine nyepesi ya kumjua mwanga, niseme nsiseme? Hii ni nyepesi sana. Dawa ya kumjua mwanga, hii dawa nyingine namba 2, chanele macho ya ng'ombe na ya kuku. Namba 2, mwanga muangalie uso wake, utajua kwa huyu mwanga. Mwanga ana sura nzito kama futari ya magimbi. Tumswalieni Mtume. Hapa hakuna hapa. Utajua kwa huyu mwanga sura yake peke yake linakwambia huyu mwanga hutoki. Sasa mnapanga mazishi. Mnapopanga mazishi, mwanga anasema afadhali yaende haraka haraka. Siku mnayozika kwenda kuzika marehemu, jua likizama, ndipo mwanga anapochukua msukule wake, kazi kamaliza. Nyie mmezika, mmeshukuru Mungu, Allahu yaalam. Kumbe huyu mtu ni mzima, anaishi kwenye mikono ya wanga. Sasa huyu msukule akishachukuliwa, wallahi mnaweza laudua, mnaweza laudawa, mtapata shida. Jua linapozama, msukule anauchukua mwanga wake, mwanga anauchukua msukule wake, anaondoka nao. Ule msukule una kazi tatu, niseme nsiseme? Kazi ya kwanza sasa unatumika kwa wafanya biashara. Mtu anakuja dukani kwako, anakuja kwenye mandazi yako, anakuja kwenye kalimati zako, anatoa fedha, nipe sukari kilo 1. Wewe macho yako narudi pale pale ya kuonea nyanya, hauna macho makali. Unapima sukari kilo 1 unamgea. Sasa kuna jambo la kufungua draw kutoa chenji. Msukule anasema la, kumbe hela ziko hapa, ananyofoa anatoka nazo. Ndipo mfanyabiashara anapopigwa, biashara inafilisika, taka usitake. Wako watu walikuwa wanauza mandazi kilo 10, leo mnauza? Mlikuwa mnauza mantilie kilo 20, leo mnauza? Kwa nini? Mnapigwa. Njooni katika kituo mpate msaada, mambo yatarudi, na nitakuelezeni dalili gani mnaziona bwana, ili mpaka mnapigwa. Sasa hiyo kazi ya kwanza. Kazi ya pili, huyu msukule anambeba mwanga kumpeleka kwenye vikao vyake, miguu na mikono inakanyaga chini, mwanga anakupanda kama pikipiki kutoka hapa hadi Arusha. Umechelewa dakika 6, ndio umechelewa.
Sasa mwisho Mungu anasema kullu nafsi zaikatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Sasa msukule kule kafa kiuongo uongo, ndugu na jamaa wamezika, wameshukuru Mungu, Allahu yaalam. Huyu mtu ni mzima, anaishi kwenye mikono ya wanga. Itakapofika ahadi ya Mungu ya kufa kikweli kweli, lazima afe. Mikono ya wanga, jela, chini ya shimo ya mtu, lazima afe. Sasa anapokufa msukule mwanga hawamziki msukule, wanampeleka wapi? Niseme nsiseme? Mtaweza kuvumilia? Vifua mnavyo? Msukule ukifa, wanga wanapeana habari, jamani, msukule mmoja kafa. Wanachukua maiti ya msukule moja kwa moja hadi kwenye kiwanja cha kubana kukutana, kichwa, mifupa, utumbo, wanakwenda kutupa mbali. Yule msukule mwenyewe, kilichobakia maiti ya msukule hawaziki wanga, maiti ya msukule wanaila nyama. Ndio maana nasema wanga samahani, wanapokula sasa, hapa ndio kwenye balaa. Baada ya kula, kinachobakia hawatupi, wanagawana kadiri kundi lilivyo, watu 5, 10, 20, hata wakiwa watu 30, kiwe kipande kidogo kikubwa, watagawana. Baada ya kugawana, kikao kinavunjwa, wanga wanatawanyika, kila mmoja ana zawadi ya nyama ya maiti ya mgao. Ile nyama inakwenda wapi? Niseme nsiseme? Mtaweza kuvumilia? Vifua mnavo? Nyama ya maiti ya msukule ambayo wanga wamegawana, wanaingia kwenye majumba yenu nyie, usingizini mkiwa mmelala, nyama ya maiti ya msukule mnalishwa nyie mkiwa usingizini mmelala. Mnakulaje? Niseme nsiseme? Tumswalieni Mtume, tumswalieni Mtume. Mnakulaje? Pale usingizini umelala, unaota ndoto usingizini, unakula mshikaki, paja la kuku, unakula juisi, pale ndipo unaposokomezwa nyama bovu la maiti. Hivi ndivyo mnavyolishwa. Tatizo kama hilo, nenda hospitali yoyote, nenda kwa dokta yoyote, mwambie nimeota ndoto na kula nyama, wallahi wa billahi bado min Allah, hawezi, hataweza, hakutoi, hatokutoa mpaka uje huku kwa watu waliomsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watakufatulia jambo kama hilo. Tatizo lenu moja nimalizie, naona kama dakika mbili zimebakia. Sababu ya kuthibitisha hilo kwamba ndotoni unakula, ndoto ni uhai. Kwa mfano, kuna mzee wetu mmoja kaota ndoto, dunia nzima tumepata sikukuu, tunachinja mbuzi tunakula. Kweli sio kweli? Mzee Ibrahim, sikukuu yote tukio lake dogo ni ndoto tu. Hivi mzee Ibrahimu angezalau ndoto, tungepata sikukuu? Tungepata? Lakini kaiheshimu ndoto, akaitekeleza ndoto. Duniani tumepata sikukuu kwa ajili ya ndoto. Wewe unazalau ndoto, una matatizo ya akili. Ndoto utakayote yenye wahai utaota kabla hajafika salatul fajiri, hiyo ndoto ni nzima. Baada ya salatul fajiri kuja mbele, hiyo ni mitakataka, mishetani na mpango wote. Kwa hiyo mzee Ibrahimu kaota ndoto, kaitekeleza, duniani tumepata sikukuu. Sio hilo, Qur'ani sura 12, sura Yusuf. Yusufu kaota ndoto, ameota ndoto nyota 12 zinamsujudia. Akamwambia babake mzee Yakubu, nimeota ndoto nyota zinamsujudia. Akamwambiaje? Mwanangu, hiyo ndoto usiwaambie ndugu zako, hakika ndoto hiyo utapata cheo katika dunia. Kumbe ndugu kwa ndugu watu hawaelewani. Kweli sio kweli? Ndugu yako mwenyewe anakupiga mpaka unaporomoka msingi wa maandazi. Huu ni ushahidi. Mzee Yakubu kamwambia Yusufu, usiwaambie ndugu zako hawa, baba mmoja mama mmoja wamezaliwa, lakini kasa watakuua. Leo ndugu yako, nunua gari, nenda kwa ndugu yako, mwambie bwana, nimenunua gari. Cha kwanza atakasirika, cha pili atatabasamu. Gari hilo hilo liingie gemani, likiingia gemani mwambie bwana, ile gari nilonunua ile nimeingiza gemani. Cha kwanza atacheka, pili atasikitika. Mbona kazi hiyo? Hivi ndio udugu ulivyo. Mnapoambiwa kuja hapa, shehe anapambana na mambo mazito, ndugu zenu, vita, majirani, sijui unakotembea, mapepo ya usiku, mabalaa. Huyu shehe anamaliza, hawa nikiwaangalia na mwaka wajala kuku.
Inshallah, inshallah.
Mwaka mzima wajala kuku. Kwani hawapendi?
Lakini wapo zaidi sana kumlilia Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo nimalizie bado ndoto, inshallah niweze kukaa chini. Baada ya kuweza kuota ndoto ilivuja, ndugu zake wakapata habari, kweli chuki iliingia, wakavizia kumuua, lakini maneno ya mzee Yakubu yalitimia. Huyu mtoto kutoka kwenye kisima ukapitwa msafara, wakamtoa Yusufu akauzwa akawa Misri. Alipokuwa Misri sasa katika jumba la mfalme Potifari, sasa mke wa mfalme katika kasri lake akamtaka kumbaka Yusufu. Kwa hiyo kihistoria, mtu wa kwanza kubaka jamani ni mwanamke, sio mwanaume. Ah, nakosea she? Wanawake ndio bakabaka. Mwanamke anamkimbiza Yusufu mpaka kwenye geti, mme wake huyu hapa kazua uongo, mme wangu hata kunibaka hivi na hivi. Mungu katia ushahidi na ushahidi, lakini binadamu hawakuelewa. Kilichofuata, Yusufu katupwa gerezani. Kule kwenye gereza kilitokea nini? Mambo mawili. Cha kwanza, mfungwa akaota gerezani, akamwambia Yusufu, nimeota ndoto, mimi nipo nje, lakini nachuma zabibu na wapelekea watu. Yusufu akasema ndoto hiyo tafsiri yake kwa mfalme anamtia jela, naeka ndoto, mkono wa kulia ng'ombe saba wamenenepa, mkono wa kushoto ng'ombe saba wamekonda. Mfalme ndoto ile majibu hana. Akaitisha mkutano, akawaambia jamani, mimi nimeota ndoto, mkono wa kulia ng'ombe saba wamenenepa, kushoto ng'ombe saba wamekonda. Nini maana yake? Kwenye mkutano bwana mmoja akanyosha kidole, ewe mfalme, mimi nitakupa majibu hayo kesho kutwa, sio leo. Kikao kikavunjwa, yule bwana kesho yake kaenda gerezani kumwona Yusufu, akajifanya yeye ndo kaota ndoto. Yusufu, mimi nimekuja nimeota ndoto, bwana ng'ombe saba wamenenepa huko wamekonda. Yusufu akasema a, hii ndoto hauti kumbikumbi, anaota mtu mwenye cheo katika nchi, wewe hujaota, kamwita aliota. Jamani, kafezeka. Kesho yake mkutano ulipowekwa uwanjani, mfalme anamwona kijana, nipe majibu yangu. Anasema, mfalme uishi milele, majibu yako anayo Yusufu, mimi kakataa kunipa, nilikwenda kwake. Anasema aende mwenyewe aliota. Mfalme akatoa amri Yusufu kutolewa gerezani. Akatumwa ngamia, Yusufu kwa tukati analindwa, analetwa kwenye mkutano. Mfalme anamwambia Yusufu, Yusufu wewe, mimi nimeota ndoto, mkono wa kulia ng'ombe saba amenenepa, mkono wa kushoto ng'ombe saba amekonda, ukinitafsiria nitakupa robo ya mali yangu. Yusufu alifanya nini? Yusufu akasema, mfalme sikiliza, sina haja ya mali yako, kaa nayo mwenyewe. Mimi nakuja tafsiri yake, ng'ombe saba walionenepa mkono wa kulia utakuwa na miaka 7, mtalima, mtavuna, hamtakuwa na mahali pa kuweka mavuno yenu. Jengeni maghala makubwa sana ili mweke akiba. Miaka 7 ya ng'ombe waliokonda kushoto, kutakuwa na miaka 7 ya njaa. Kwa hivyo ile chakula cha miaka 7 ya neema itakustirini miaka 7 ya njaa, mtauza mpaka nje ya nchi. Hiyo ndio maana ndoto yake. Mfalme akasema, wewe Yusufu, marufuku kwenda gerezani, na kuanzia leo wewe ndiyo waziri wa chakula. Akapata cheo katika nchi ya Misri. Kwa hiyo nanyi nawashaurini mabwana, tafadhalini wakamateni hawa, njoo kwa shehe, mkamate shehe, nimeota ndoto. Hata kuchambulia leo naota ndoto, upo ndani, uko na mwanamume, mnasafiri kwenda Morogoro, wewe una midume miwili, wewe una mmeo na jini, ndio maana yake. Au unaota ndoto unapandisha kilima, katikati ya kilima ukateleza ukaanguka. Kama una biashara unafilisika, biashara ikifa unakuja kulalamika, shehe, niko na mandazi kilo 50, hamna. Ile ndoto imeshakupa ishara. Kwa nini usijihami mapema? Waislamu, ya kuongea yako mengi, lakini jana katoa taarifa kwa ajili ya kuja katika idawa cha Retochi, wallahi wanga usiku akanichapa, nikaamka na homa hapa, sauti yangu sio nzuri, najikazakaza kwa sababu wanga mimi ndio mume wao. Kwa hiyo nimekuja, inshallah nitoe shukrani kwa shehe kunipa nafasi hii, nisije kwa kama shehe wa Morogoro katoa mawaidha mengi sana, alafu akapiga kura bwana Morogoro pale Kimburunyembe, akasema Waislamu kwa msikitini, mimi nimesifia moto, nimesifia pepo, wangapi wako tayari kwenda motoni, kwenda peponi? Waislamu wote wakanyosha. Bwana mmoja pale mbele alikuwa hajanyosha mkono. Shehe akaona mimi usimuelewi elewi, labda hajasikia. Akarudia tena, wangapi wako tayari kwenda peponi, mkono juu. Waislamu wote wakanyosha, bwana mmoja pale mbele hajanyosha. Shehe kageuza kibao. Basi Waislamu inshallah, wangapi wako tayari kwenda motoni? Wote hawajanyosha, yule bwana pia hajanyosha. Shehe akaona usimtanie, kamtengenezea swali peke yake. Akasema, shehe, ni swali la kwako wewe. Nilipopiga kura, wangapi waende peponi? Wenzako wamenyoosha wote, wewe hujanyoosha.
Nikarudia tena, wangapi wako tayari kwenda peponi? Wenzio wamenyosha, hujanyosha? Nikageuza kibao, wangapi wako tayari kwenda motoni? Wenzio hawajanyosha, nawe hujanyosha. Swali la kuuliza wewe peke yako, nataka ujibu, kati ya kwenda motoni na kwenda peponi, wewe unataka kwenda wapi? Yule bwana akakaa akajibu akasema, sitaki kwenda motoni, sitaki kwenda peponi, nataka kwenda nyumbani. Salamu alaykum.